Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital. Karibu sana, na kama leo umepata neema na baraka ya kuamka salama ukiwa mzima, basi si vibaya ukamwambia Mwenyezi Mungu asante Februari ya leo ya 12 ya mwaka 2021. Nami nikukaribishe sana katika uchambuzi wa magazeti, tukiwa na gazeti pendwa kabisa la Daily News, The National Newspaper, pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Maria Kalonga na tuanze moja kwa moja na gazeti la HabariLeo. Nikitupia macho katika gazeti la HabariLeo, habari kubwa kabisa iliyoamsha gazeti hili inasema Magufuli aanza alipoishia siku 100, acharuka ufisadi kwa wafanyabiashara sokoni. Majaliwa anasema tukitangaza mishahara bei zinapandishwa, huku Dr. Mwinyi atumbua mabosi ZRB pamoja na PBZ. Habari zote hizi jipatie nakala yako ya HabariLeo ili uweze kuzisoma kwa uhakika zaidi. Upande wa burudani na michezo, habari kubwa Simba vitani DRC leo, huku Azam ya kwama kwa Coastal Union na Namungo mguu sawa kwa Coastal. Habari zote hizi unajipatia katika upande wa burudani na michezo wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Daily News, The National Newspaper, habari kubwa kabisa, siku 100 za muhula wa pili wa JPM aendeleza utendaji. Uchumi, ajenda kuu za JPM, huku watumishi manispaa ya Morogoro wajiweka pabaya. Habari zote hizi gazeti lako la Daily News zitakupatia majibu kwa kina zaidi. Na upande wa burudani na michezo, Simba yaiweka AS Vita kwenye shabaha, huku Pozen kuchukua mikoba ya Ndairagije Stars. Hofu ya Corona yaathiri mashindano ya golf na Coastal Union yaizamisha Azam. Habari hii pia unajipatia katika gazeti lako la Daily News, The National Newspaper, upande wa burudani na michezo. Nami niseme shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia pale tulipokuwa tukijuzana habari kubwa kurasa za mbele, tukajuzana pia habari kubwa upande wa burudani na michezo. La kukusii tu ni usiache kusubscribe, kulike, share na comment, kutupata pia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kama HabariLeo pamoja na Daily News. Nyuma ya kamera alikuwa Brown Kalaita. Shukrani sana ziende kwake na nikutakie siku njema.